Karibuni tena kwa mara nyingine. Leo nitakuwa kidogo tofauti na siku nyingine kutokana na kwamba mada ya leo kuna elimu kidogo nataka tupatiane hapa, tuelekezane mawili matatu. Nitatanguliza kwa kusema inawezekana ukahisi kidogo boring na hii topic, lakini tafadhali baki na mimi tu, baki na mimi kidogo tu, tuongee kidogo haya ya siku ya leo. Nitakuwa na kauli kidogo kali, kwa hiyo tafadhali sitopendezwa labda video hii ione na watu ambao bado wana rika ya chini sana, licha kuwa nitajitahidi iwezekanavyo kulinda ustaarabu hivi kwamba nisipitilize katika kuongea. Marekani kuna mwanamuziki anaitwa P Diddy. Ameingia kwenye skendo kubwa sana na saizi yupo gerezani, amefungwa na mashtaka yake bado yanaendelea kusomwa, lakini ana kesi nyingi sana ambazo zinamkabili. Kubwa zaidi ni swala la ubakaji. Amekuwa kibaka, alikuwa kibaka niseme, yani alikuwa mbakaji, na wamejitokeza wahanga wengi sana, wanawake kwa wanaume wote in general wamejitokeza wakiwa wanalalamika matendo maovu ambayo Puff Daddy kipindi alipokuwa bado hajafungwa aliwafanyia. Wengine walitendewa matendo hayo miaka 10 iliyopita, miaka 15 iliyopita, miaka 20 iliyopita, miaka 30 iliyopita. Yaani ni historia ndefu sana inawajumuisha watu wengi. Jumla ya watu ambao wamejitokeza so far, nilikuwa nikiangalia hapa, wamefikia takriban kama watu 150 ambao wanamlalamikia mtu huyu mmoja. Na wengi wanaongea matendo maovu sana ambayo alikuwa akiwafanyia, tofauti na mambo ya ngono, mambo ya ubakaji nini, lakini ana makesi mengi aweza kuhusishwa na madawa ya kulevya na kadhalika. Kwa hiyo amekumbana na vitu vingi sana. Lakini tofauti na hayo, tukienda kwenye upande wa kutembea na wanaume wenzake au kutembea na wanaume, yeye kama mwanaume, wamekuwa wakiwahusisha wasanii baadhi ambao ni wakubwa ambao wana majina ambao tunawafahamu. Mmoja wao ni Burna Boy. Huyu msanii anaitwa Burna Boy. Kwa hiyo tofauti na Burna Boy, lakini pia ikaja kuwa uvumi sasa kwamba Diamond pia aliwahi kukutana na Puff Daddy au aliwahi kukutana na P Diddy, na Diddy. Nitakuwa nasema Diddy. Diamond pia aliwahi kukutana na Diddy kwa sababu kwenye interview zake aliwahi kusikika akiongea kwamba alifika kwa Diddy. In Africa, wasanii wa Afrika kutuambia hizi stories za kwamba wakifika hapo wanakutana na wasanii wakubwa, huwaga ni kama vile wanajitengenezea career fulani hivi, waonekani kwamba mimi msinione hivi, mimi nina ma connection, nina ma connection ambayo ipo high level. Kwa hiyo lengo langu mimi ni kwenda international. Wanaposema international, 100% wanazungumziaga ni hapa Marekani, kwa sababu Marekani ni taifa kubwa, ni taifa ambalo ni powerful country, ndo taifa ambalo linaongoza dunia. Kwa hiyo na wasanii wa hapa wana miles za kutosha kabisa. Msanii ukiwa maarufu hapa, maana yake unakuwa tu ni maarufu duniani kote. Kwa hiyo ukiwa na msanii yote yule ambaye ni wa nje ya Marekani akiwa na connection hapa, huwaga anaonaga ni opportunity ambayo sio ya kuchezea. Kwa hiyo wanapokuwa hapo Afrika wakiwa wanazungumza kwamba na mimi nimekutana na huyu nilipoenda Marekani, nilikutana na msanii huyu, nilikutana na yule, inafanya kwamba watu waone kwamba okay, our guy, is rocking it, miles zake kidogo zinaenda zinaongezeka pia. Kwa hiyo naye ni mtu mwingine ambaye sio level hizi zetu kama zetu tu hivi. Kwa hiyo katika interview zilizopita alisikika akizungumza, ndio nilifika kwa Diddy, tulikuwa na hili na hili na hili. Mara nyingi wanaishia kwamba bana wewe endeleeni kusubiria kazi nzuri zinakuja. Lakini mpaka leo tunavyoongea mimi na wewe hatujawahi kusikia wimbo au kuuona wimbo wote ule ambao Diddy pamoja na Diamond wameimba. So alisikika meneja wake ambaye ni Babu Tale, naye pia akiwa anaongea leo yaongea kwamba tulifika, anaongea ni interview fulani ambayo kipindi kile alipoongea, I think endapo hizi skendo ambazo zipo saizi, sidhani kwamba Babu Tale angeweza kuongea vile jinsi alivyoongea kipindi kile, lakini alisema walifika kwake, walipokelewa vizuri, vitu kama hivyo nini. Sasa Lilivyokuja ili shutuma la kwamba Diddy alikuwa akiwa anazoea kwamba atawaita wasanii kwake, lakini anawapandisha chumbani kwake juu kwa ajili ya kwenda kufanya nao vitendo vichafu, kutembea nao kimwili, mwanaume kwa mwanaume. Then watu wakawa wanajiuliza maswali kwamba okay, what about Diamond? Diamond ulituambia kwamba ulifika kwa ule jamaa, wewe kabisa ukupanda juu. Kwa watu wameanza ku go back kwenye zile ma interview, kuanza kuangalia kipi ambacho kiliongeleka, nini alichokisema, je, alipanda kule juu ama hakupanda, huyu jamaa nini? Kwa hiyo watu wengi saizi wamegawanyika. Kuna baadhi ambao wanaamini kwamba Diamond kweli alifanya na kuna wengine ambao wanaamini kwamba Diamond hakufanya. Sijui mnanielewa hapa eh? Nikaipuzia puzia imada kwa sababu unajua bana, mimi na imani kwamba mashabiki zangu ambao kidogo mnanifuatilia. Mdomo wa leo vipi? Acha kosea kosea bana, unaongea na watu wazima. Heshimu mic. Mdomo vipi? Heshimu mic. Ongea kiustaarabu. Yes. Naamini kwamba mashabiki zangu ambao mnanifuatilia fuatilia bado hamjanizoea kwenye hizi engo. Licha kuwa natamani sana pia wakati mwingine pia nilikuwa nagusia hizi engo. Ndio kwa maana pia nitafurahi sana endapo mtanivumilia na japo mkitoa comment pale kutokana na mada ya leo, kama je mmependa kile ambacho nitakuwa nimeongea hapa au hamjapenda, pia mniambie kwamba bana hamjapenda, nirudi labda kule ambako mmeshanizoea kidogo hizi dakika mbili tatu ambazo kidogo tumekutana hapa kwenye mitandao. So mtazamo wangu uko vipi? Nimevaa suti, I mean, nimevaa tai kwa sababu kidogo nimetaka kidogo niongee kiutu uzima leo, eh? Kiutu uzima. Hakuna way ya kupata majibu pasina kushirikisha kitabu chenye hekima ndani yake. So, tutakachokienda ni hivi. Nitawasomieni baadhi ya maandiko mawili tu matatu ambayo yapo katika Biblia, kitabu cha Mungu, neno la Mungu. Nitawasomeeni, alafu sasa ndo tuje tuanze kuchambua chambua. Nivumilie tafadhali. Sitaki kukupeleka kwamba ni mahubiri. Tena nasema hivi, show ya leo sio mahubiri. Lakini there is no way nipate nguvu ya kujadili ya mambo bila kuchunguza Bible inasemaje. Andiko ya kwanza ambayo nilikuwa nimeandaa siku ya leo ni andiko ya Luka sura ya 4 mstari wa 5 hadi 8. Okay? Luka sura ya 4 mstari wa 5 na 8. Luka inasemaje? Luka inasema hivi: basi akampeleka juu na kumwonyesha mara moja falme zote za dunia inayokaliwa. Kisha Ibilisi akamwambia, nitakupa mamlaka yote hii na utukufu wake, kwa sababu nimepewa, nami humpa yeyote ninayemtaka. Kwa hiyo ukifanya tendo la ibada mbele yangu, yote itakuwa yako. Okay, ngoja niishie hapo kwenye mstari wa 7, au nirudilie tena kwa mara ya pili, kwamba basi akampeleka juu na kumwonyesha mara moja falme zote za dunia inayokaliwa. Kisha Ibilisi akamwambia, nitakupa mamlaka yote hii na utukufu wake, kwa sababu nimepewa, nami humpa yeyote ninayemtaka. Kwa hiyo ukifanya tendo moja au ukifanya tendo la ibada mbele yangu, yote itakuwa yako. Hapa ni nani anaongea na nani? Shetani anaongea na Yesu. Shetani anaongea na Yesu. Okay. Sote tunapenda kuwa mashuhuri. Sote tunapenda kuwa maarufu. Tuwe na jina. Hakuna mtu ambaye hapendagi misifa, kusifiwa. Uwe mashuhuri, watu wakuongelee all over. Ni jambo ambalo tunalitaka. Lakini pia kuna wengi ambao wanafikia kuipata hiyo kitu katika njia ambazo ni ngumu sana. Why nasema ni ngumu sana? Huyu shetani why alijisikia kwamba ana uwezo wa kumwambia shetani vile, au kumwambia Yesu vile? Ni kwa sababu tu katika mstari wa 6 inasema hivi, nitakupa mamlaka yote hii na utukufu wake kwa sababu nimepewa.
Kumbuka yeye alikuwa anaongea na Yesu ambaye sisi tunaamini ni mwana wa Mungu. Kwa alipewa na nani? Maanake alipewa na Mungu. Mamlaka na utukufu hapa duniani upo chini ya shetani. Ili kudhibitisha hilo swala, ndo kuna andiko ya pili ambayo nimeandaa siku ya leo, ambayo ni andiko la Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19, ambayo inazungumza hivi: tunajua tunatokana na Mungu, lakini ulimwengu mzima unakaa katika nguvu za yule mwovu. Nguvu za yule mwovu. Yaani tunajua Mungu ndo alituumba kwa mfano wake. Right? Tunatokana na Mungu. Alituumba kwa mfano wake. Ndio maana sisi tunatokana naye. Lakini ulimwengu unakaa katika nguvu za yule mwovu. Yaani yule mwovu yupo ndo anakaa katika hii dunia. Yaani ulimwengu mzima upo katika nguvu za yule mwovu. Tulivyosoma Luka imetuonesha kwamba tendo ni moja na nalitaka tu ili kupatia. Nipigie magoti alafu nitakupa. Hapa nilikuwa nataka nihakikishie nikuhakikishie kwanza kwamba utukufu na ufalme, yani nguvu zote katika dunia hii zipo chini ya shetani. Okay? Sasa kama basi zipo chini ya shetani, katika ulimwengu tunafanyeje? Kuna andiko nyingine kwa Yesu kulitambua hiyo, kwa kulitambua hilo ndio kwa maana pia akawa ametuonya kwamba tusiwe sehemu ya ulimwengu. Tusiwe sehemu ya ulimwengu. Kwa sababu anajua bana, tukijifanya kuwa sehemu ya ulimwengu, automatically tutaangukia chini ya mikono ya ule mwovu. Okay. Inawezekana mpaka hapa kuna ambao wameshaanza kuwa boring kunifuatilia. Sorry, nivumilie bado. Bado hujasikia comment yangu. Kweli umeshasikia comment yangu mpaka hapa jamani? Ushaanza kutuhubiria, unajifanya Mkristo ndio maana umevaa tai leo. Unataka kuongea kama Mkristo? Well, nimesema tena hivi. There is no way nipate nguvu ya kucomment hivi vitu bila kwanza kurudi. Unajua wakati mwingine japo hata ukipotea njia inaga inabidi urudie kwanza kwenye ramani. Hivi ramani kwani inasemaje? Kwa hiyo Biblia wakati mwingine pia ni ramani katika matendo yetu yote ambayo tunayafanya, kwa sababu hakuna vitu vipya hapa. Mengi ambayo tunayafanya ni mambo ambayo yameshatokea pia, yalitokea, yatatokea, you know? So nimerudia kidogo huku kwa sababu tupate kidogo namna ya kuongea. Shetani anatujua vizuri sana. Na naweza nikasubutu kusema kwamba shetani amepata nafasi ya kutujua hata zaidi inawezekana kuliko hata jinsi Yesu alivyotujua. Kwa sababu Yesu aliishi hapa duniani na sisi kwa miaka 30 tu. Kabla pale ndiyo alituumba, kwa sababu alihusika katika uumbaji, alituumba. Akaja hapa duniani, baadaye akapanda tena akaenda mbinguni. Amekuwa akitufuatilia. Lakini well, ukikompare Yesu na shetani saizi, shetani kazi pekee anayoifanya hapa ni kuhakikisha kwamba na binadamu asimtumikie Mungu pekee. Lakini kazi ambazo Yesu anazifanya anahakikisha kwamba bana na walinde wale wanamtumikia Mungu ndio, lakini pia yuko busy mbinguni na mambo mengi bana anafanya huko. You know, I'm not saying kwamba hatujui, lakini point yangu ni kwamba mtu ambaye saizi ameishi na sisi, kiumbe ambacho kimeishi sana na sisi kwa muda mwingi sana. Shetani ameishi na sisi, anatujua huyo mjinga huyo. Tena ni mjanja sana. Binadamu wengi ambao wamekuwa wakitafuta umashuhuri katika ulimwengu huu hawaupati katika njia nyingine tena. Ni lazima wanapitia kwa yule ambaye amepewa. Kubali ukatae, ndio jinsi ilivyo.
Ukitamani umashuhuri katika ulimwengu kwamba ujulikane, uendelee kuonekana kwamba bana wewe ndio sijui namba moja nini whatever, ni lazima upite kwa yule jamaa aliyekupatia. This is the one of the reason ambayo YouTube yangu nilifungua toka 2013, lakini pale kila ninapoangalia nakutana na viewers 100, 150, 30, hata sikati tamaa. Naendelea tu kusema no, watakuja pole pole. Wale ambao watapenda kunisikiliza siku moja watakuja, watafuatilia. Lakini je, inanifanya nianze kuangalia njia zingine? Nope. Licha kuwa nishafatiwa sana kuambiwa kwamba bana wewe hamna utakachofanikisha hapo. Ni lazima upitie kwanza huku ambako wenzako wamepitia ndio uangalie kile cha kufanya. Lakini sasa najua bana wamepitia wapi, ndio tatizo. Kwa hiyo je, na mimi nipite kwanza huko? Linakuja jia la hapana. Inawezekana ukasema mbona mpaka saizi hujataka kumzungumzia Diamond? Yes, of course. Hataki kwanza kumzungumzia Diamond. Twende kwanza huku pole pole afu ndo tutafika kwa Diamond. Matendo gani ambayo shetani amekuwa akidili na wanadamu ambao wanaenda kumpigia magoti? Anawatumia wale wanadamu kwa ajili ya kuwaumiza wanadamu wenzao ambao bado labda hajaenda kule au tu wapo hapo tu kama mimi hapa ambaye sijijui kama nipo kwa Mungu au nipo kwa shetani. Kutokana na matendo yangu sometimes najiuliza, hivi kweli mimi kweli Mungu ananisamehe? Lakini naendelea kumwomba anisamehe. Lakini well, sote tupo katika ulimwengu wa ule mwovu, tunaumizwa umizwa kila wakati. Na sio tu kwa sisi ambao ndio hivyo bado imani yetu kidogo inayumba yumba. Na kwa wale ambao pia wanampenda Mungu na wanamtumikia kweli ndio anawaumiza sana, kwa sababu anajua hawa hawataki kuja huku. Kongo yeye ni wape kibano kabisa, fimbo kubwa sana anawapatia. So, baadhi ya vitu ambavyo shetani amekuwa kidili na wanadamu hapa duniani ni vile vitu ambavyo Mungu amevikataa. Mungu amevikataa. Ndio jamaa naye pia anakuwa hakikisha kwamba anawaambia wanadamu kwamba wavitangulize, wavifanye kipaumbele. Baadhi ya vitu ambavyo anavikataa Mungu tunavipata kwenye andiko la mwisho la siku ya leo. Na imani kwamba hii ndio itakuwa andiko ya mwisho ya siku ya leo. Andiko hii hapa ni andiko ya Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 6. Tunaanza Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Okay? Inasema hivi: au je, hamjui kwamba watu wasio waadilifu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msipotoshwe, waasherati, waabudu sanamu, wazinzi, wanaume wanaofanya ngono na wanaume, wezi, watu wenye pupa, walevi, watukanaji na wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu. Hiyo hapo ni mstari wa ngapi? Wa 10. Ebani, hii vitu ni Mungu ndo amesema. Lakini shetani sasa kwa hivi vitu, moja ya kitu ambacho hata mimi kinaweza kikanikoseshe ufalme wa Mungu kipo hapa. Sitakitaja siku ya leo, lakini kipo hapa. Na inawezekana hata nawe pia unaniangalia, moja ya kitu ambacho kitakufanya ukose ufalme wa Mungu kipo hapa. Kwa hiyo lakini pia kuna uwezekano kwamba unaniangalia kwa video hii itakupatia kidogo picha uangalie vitu ambavyo vinafanyika katika ulimwengu. Barack Obama, rais wa Marekani, anapotaka kutembelea nchi, kuna kipindi anatuma wa security service, you know, secret service, security service. Ndio hivyo? Yes, anatuma ma agency, watu wake, wafanyakazi wake. Wanaenda kwanza kwenye ile nchi, especially Africa. Wanaendaga mapema sana. Kuna ambao wanaendaga miezi 6 kabla, kuna wengine wanaenda hata mwaka mmoja kabla. Sijui unanielewa, mwaka mmoja kabla wanaenda kwa ajili ya kwenda kuangalia kwanza kile ambacho nini kipo kule. Wanajifunza hali yote ya ile nchi, wanajifunza. Hapa nazungumzia nchi gani ambayo Barack Obama alienda, ilikuwa ni Kenya. Kenya alienda nchi nyingi sana na aka preach yale aliyo preach, lakini Kenya Kenya watu walikuwa na expectation kubwa sana kwa Barack kwa sababu asili yake ametoka katika ile nchi. Nakumbuka hata siku ambayo alikuwa rais, watu wengi sana wananchi wa Kenya walibatizwa majina ya Barack, Barack, Barack Obama, Barack Obama. Cause watu walikuwa na believe kwamba huyu jamaa ameingia kwa rais, kuna vitu vingi sana atatufanyia kwa sababu asili yake si ni huku bana, eh? Asili yake ni huku, kwa hiyo ni lazima kidogo atafanya vitu fulani kwa ajili ya Kenya na Wakenya. Of course ilikuwa tofauti sana na kile ambacho kila mtu alikuwa anategemea. Moja ya kitu ambacho kiliwacha midomo wazi Barack Obama, pamoja na kwamba alikuwa amewatuma watu kwanza waende wachambue ile nchi waijue vizuri, na kupitia wale wampatie taarifa ajue bana anaenda kukutana na watu aina gani, kacha gani, msimamo wao ukoje. Moja ya kitu ambacho alikiongea kwa msisitizo sana alipofika Kenya ilikuwa ni kuwatetea mashoga. Ilikuwa ni kuwatetea wanani? Mashoga ndo aliwatetea. Anajua kacha ya Kenya, anajua kacha za Waafrika, anajua kwamba hili swala ambalo linaenda kuliongea hapa ni jambo ambalo haliendani na tamaduni zao na imani zao, lakini bado alipata nguvu ya kuongea. Mpaka unajiuliza, hii ni kwa nguvu yako kweli wewe au ni kwa nguvu ya yule aliyekutumwa, yule aliyekutuma? Sijui unanielewa hapa point yangu ninakoelekea. Okay. Why Barack Obama alipata nguvu ya kwenda kuwachochea, kwenda kuhimiza, kuwaambia waziwazi wa Kenya kwamba inabidi muwapatie uhuru wa watu wa jinsia moja, wakati hata kwenye maandiko taifa la Marekani ni taifa la Kikristo, lakini kwenye maandiko linaandika, na bado anapata nguvu ya kwenda kuwaambia wale watu. Na huku tumeshasikia kwamba okay, utawala wa dunia hii upo chini ya yule mwovu. Okay, ukinipigia goti nitakupa. Okay, na huyu hapa Barack Obama ni mtawala wa ulimwengu huu ambaye katika yani nchi yake inatawala ulimwengu. Hii power anaitoa wapi? In God we trust, ni huyu God tunayemwamini ambaye yupo juu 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 ya kila kitu, au God ambaye yupo katika ulimwengu huu? Kwa maana shetani ni Mungu. In case you didn't know. Shetani ni Mungu. Okay. Anapata wapi mamlaka ya kuzungumzia kitu kama hichi? Cha kuambia watu achilia vile katika nchi ya Marekani mashoga saizi wamepewa uhuru mwingi sana. Kuna makala ambayo nilikuwa nimeandaa nionyeshe statistiki nzima ya kuanzia miaka ya 1957 mpaka saizi, jinsi ya watu walivyoanza, namba zao jinsi zilivyokuwa zinapanda. Nilikuwa nimerekodi kila kitu, lakini of course nikaangalia audience ambayo ninao, nikahisi kwamba inawezekana wasiwe interesting sana kufuatilia hii mada. Nikaamua kuiacha kwanza. Siku moja tu na imani kwamba nitawapata watu wazuri ambao watapenda kuisikiliza, nitairelease. Lakini well, katika nchi hii ni vitu ambavyo vinalalishwa saizi katika nchi hii kwamba mashoga wanaruhusiwa hadi kuoana saizi. Mwanaume na mwanaume wanaweza kuoana hadi kwenye court, na makanisa baadhi inaruhusu hichi kitu. Okay? Na wanawake kwa wanawake vile vile. Au mtu ambaye anajiona kwamba bana, mimi sio mwanamke leo nataka niwe mwanaume, anaweza. Au mimi sio mimi, yani anajiona mimi ni mwanaume ameumbwa lakini anataka awe mwanamke, anaweza. Yani you can change. Ndio anaitwa wana transgender, right? As you know. So why hichi kitu kinawekwa nguvu sana na Ibilisi? Kwa sababu of course ni mpinzani, yani jina yake kati ya Ibilisi na shetani moja inamaanisha mpinzani, anayepingana na Mungu. Lakini ufundi wa Mungu, unajua mimi nampendeaga kitu kimoja. Ebani, Ukijifanya mpinzani, yani Mungu unachomuomba anakupatiaga, na inawezekana anakupatia maradufu. Mungu anakupatiaga vyote. Do you understand what I'm saying? Kwenye Biblia hiyo hiyo tunasoma huyu Farao alikuwa na moyo wa kiburi, alafu tena Mungu akamuongezea nyingine. Yaani naangaliaga ni kama vile Mungu anaangaliaga kwamba bana, okay, si anasema tupigane, lakini hana nguvu. Hana nguvu. Ngoja nimuongezee nguvu nyingine at least ya ule upande wake hivi kwamba at least nijisikie japo hata niko napigana na kakitu fulani ambao kidogo kananikuna. Yaani kananigusa japo hata kama hata ni jiwe basi itapiga, basi hata inigusa hata kwenye kucha. I think ndio jinsi Mungu anafuaga. Kwa sababu ukiangalia Biblia yenyewe inaandika kwamba wanawake akamuongezea na moyo wa kiburi hivi kwamba aendelee kupambana kabisa. Yaani Musa matukio ya jamaa iko anafanywa, lakini bado roho inaendelea kuwa ngumu. Inakaza. What about Satan? Satan, shetani. Amwache tu hivi hivi na moyo wake. Anamuongezea, unataka uwe na roho mbaya? Yes, ngoja nikuongezee. Anakuongezea zaidi. Mwisho wa siku anasoma hivi. Unajua hiyo mfano huo, ile andiko ambalo nilisoma mwanzo ya Yesu kwa juu, alikuwa tayari ashaanza kumjaribu jaribu. Na alipokuwa anamjaribu alikuwa ananukuu pia maandiko kwamba imeandikwa kwamba atatuma malaika hivi kwamba wamuokoe Yesu, hivi kwamba asishikwe, asianguke, asishike, asifike kwenye jiwe, something like that. Mpaka nikumbuke tena ile andiko. Lakini ukiangalia alikuwa ananukuu andiko la Zaburi. Andiko la Zaburi ndio lilikuwa limeandika hayo maneno hayo. Kwa hiyo jamaa anajua Biblia kuliko hata jinsi mimi na wewe tunavyoijua. Anajua kuisoma vizuri sana. Ameshajua kwamba wanawake kwenye Wakorinto, okay? Vie God ashasema kwamba eti bana wanaume mnakutana na wanaume hamtarithi ufalme wa Mungu. Yana okay, ngoja sasa nichukue hii hapa. Hivi kwamba niwekee nguvu. Na niliposema kwamba eti bana shetani anatujua, wakati mwingine anakuwa na deal na generation to generation. Anaweza kaanza na hii generation. Hii generation ikakataa jambo, ikaona kwamba bana hili jambo sio nzuri. Okay? Baada ya pale lakini akaweka pressure, akaweka pressure, akaweka pressure hivi kwamba at least kidogo mwanze kama vile kuanza kulizoea. Haya bwana, nyumba mko mnasema sema haya bwana, mnasema sema haya nini, lakini labda mwanzo mlikuwa sitaki kusikia, sitaki, sitaki, sitaki kabisa, sitaki kabisa. Kesho unageuza kauli, lakini kwa nini bwana? Mbona hii mada tuliongea jana? Nini lakini? Kesho kutwa unaamua tu kuikaa kimya. Shachoka kumsikia huyu jamaa. Wewe unaikaa kimya, lakini kuna wengine pia ambao wanapoisikia habari, kwa sababu umekaa kimya, wanaanza kama vile kupay attention. Okay. Anaongea nini huyu jamaa? Ndio jinsi jamaa anavyokuwa na deal na sisi. Kwamba anajua maana okay, generation tunakataa. Lakini ngoja niendeleze propaganda. Watoto wao sio wanakuja. Watoto wao wanapokuja wataona kama ni vitu vya kawaida. Na vitu vya kawaida maana yake okay, tunaelekea sasa huko. Ndicho anachokuwa na deal nacho. Right now tupo kwenye, inawezekana tushakuwa kwenye phase 2. Kwamba anaweka matendo haya kwa wasanii, alafu pia anaweka kwa baadhi ya watu. Na wale watu ambao anaweka kidogo anaonesha kidogo, anawapatia kama vile support fulani vile. Hivi kwamba wajione kwamba wana nguvu fulani vile. Saizi bana saizi kuongelea kidogo hao watu unabidi kidogo uwe makini. Uwe makini kwa sababu ni kitu kadogo tu kanaweza kukutoa kwenye ramani ukaonekana kwamba bana wewe ni mbaguzi, wewe sijui ni nini, wewe ni vile. Do you get my point? Speaking about that, hata mamovie saizi wasipoweka hivi vitendo ndani ya mamovie, yani movie utajikuta ni kama vile haitapata vya kupata kule. Haitapata ma rewards, haitapata nini, haitaingia kwenye Oscar, haitaingia hapa, pale, kwa sababu labda hawakuweka mambo ya ugay ndani ya hiyo movie. Kuna movie za Tyler Perry, Huyu jamaa ambaye ana studio nzuri sana Marekani, Black American ambaye ana studio kubwa, Tyler Perry. Kuna muda naziangaliaga. Kwa mfano kuna one of the movie ambayo inaitwa The Haves and Have Nots. Right? Kuachana na hiyo, kuna nyingine ambayo inaitwa The Oval. Ay. Ni story moja tamu, tamu. Kuna muda nikiangalia najisikiaga amani ya moyo. Lakini mambo ya ugei ambayo yamewekwa mule aisee. Kuna muda unakuwa unaangalia unataka uskip, lakini mwisho siku unajikuta kwamba bana yule mtu yule ambaye unataka umskip ana part muhimu sana ile ya story. Ukirusha utajikuta ni kama vile ulipoteza story kuielewa kwamba okay, imeungana vipi, inabidi tena urudilie kwa ule ule jamaa. Utajikuta wako wanafanya matendo yao machafu na ndio pia wako wanaongea point ya msingi ambayo inabana story. Unalazimika uvumilie tu. Lakini wewe unavumilia, what if mtoto wako akiwa anaona kitu kama hicho? Anaona daddy anavumilia, anaona kawaida. Maybe ni vitu vya kawaida. So you see how jamaa anadili na sisi. Okay? Anadili na sisi. Sasa basi, ndio sasa tunamrudilia Diamond baada ya kwamba nimeshajigusagusa kidogo hapa. Alifanya? Hawakufanya. Alitembea na Diddy ama hakutembea na Diddy? Well, mimi ni nani nipinge? Au mimi ni nani nikubali? Nilikuwepo mpaka nikubali au nipinge? Lakini tu nachokiamini, kuna watu ambao wanasema kwa hiyo unataka kusema kwamba ati bana Diamond hizo umashuhuri wake ameutoa kwa shetani. Well, sina pia uhakikisho wa kuhakikisha hilo swala. Kwa maana hata Barack Obama sina uhakikisho wa kuhakikishia kwamba bana wake ameutoa wapi umashuhuri wake mpaka alikuja kuwa rais wa Marekani. Na sio tu yeye, hata P. Diddy mwenyewe, hata Michael Jackson au na nani na nani na nani ambao wote nitaanza kwa kuzungumzia, hakuna ambaye amekuja hapa akathibitisha kwamba bana mimi umaarufu wangu nimeutoa kwa shetani. Kwa hiyo je, nizuie nisiseme? Ndio maana nilisema kwamba nilitakiwa kwanza nirudie kwanza kwenye maandiko inasemaje. Kwenye maandiko inasemaje? Watu wanapata umaarufu namna gani? Wanapata umaarufu wa kwenda kumpigia jamaa magoti. Lakini pia ukimpigia magoti anasema yes nitakupa, lakini sikiliza, nakupatia kazi moja. Nenda ukafanye hivi na hivi na hivi na hivi. Nimekuwa nikifuatilia stories za waanga wengi sana kwenye YouTube. Aidha wanaongea uongo, aidha wanaongea ukweli, lakini wengi wao wamekuwa wakitoa ushuhuda, matukio ambayo wameyapitia katika dunia kwa sababu ya kutafuta umaarufu, kwa sababu ya kutafuta pesa. Kuna matukio ambayo unakutana nayo mpaka unajiuliza, da, kweli wewe ulipitia haya? Hau ulipitia haya? Mfano, utasikia mtu anakuambia kwamba eti bana, mimi nilipewa sharti kwamba niwe naenda chooni au niwe na nyamba. Jamani, sio tusi kusema kunyamba, sio tusi. Mnisamee lakini kama lugha imeizidisha. Mara moja kwa wiki. Kwamba ni mara moja pekee ndo anatakiwa aende chooni. Kama ni Sunday, ndo Sunday pekee. Oh, unajua niliposikia hiyo kitu nikajiuliza, wow. Unajua nimekuwa nikijiuliza, mbona mtu ana pesa lakini akifika sehemu anaonekana japo tu anakula ka orange, mimi nimeshiba bana, nimeshiba. Alafu niangalia mwili wake si kwamba eti bana ni mnene vile. Yaani anaonekana tu mwembamba mwembamba hivi. Kumpata tajiri mnene bana ni mtihani unajua. I mean, simaanishi kwamba wote ndo wapo kwenye hii punishment ya kwamba eti bana wanaendaga chooni mara moja, lakini automatically pale unapiga mahesabu kwamba bana why huyu mtu hali ni kwa sababu anajua akikula ataenda chooni. Na ni sharti ameshakatazwa, hataki kunyamba nyamba ovyo ovyo. Yaani ameshakatazwa kwamba hataki kunyamba nyamba ovyo ovyo, anatakiwa nyambe mara moja pekee kwa wiki. Let's say Sunday. That means anajua Monday labda atakula chungwa tu. Tena sio chungwa nzima, kipande ya chungwa. Tuesday labda atakula kipande ya ndizi. Alafu anatafuta tafuta pia na machakula mengine ambayo inaweza kumletea constipation. Unajua constipation? Bana mimi ni Mkongo bana, usiniambie constipation. Constipation hivi inaitwaga hivyo kweli? Si hata sijui.
Constipation. Yaani ni aina fulani ya vyakula ambavyo vinaweza kufanya kwa bana ndio hivyo tena vinafunga choo. Hawa watu, huyu mtu wa namna hiyo utajikuta kama anazijua sana. Sijui unanielewa eh? Pointi yangu. Lakini achilia mbali huyu mtu wa namna hii. Kuna wengine ambao wanaenda kule utasikia bana kwamba bana unatakiwa uwe babako na mamako. Okay. Alafu tena utakuwa naishi nao ndani ya nyumba. Okay. Kuna wengine ambao utasikia anakwambia kwamba bana okay, wewe unatakiwa kila mwezi wewe unaniletea damu za watu 10 hapa. Kwa kazi yake ni mauaji mwanzo mwisho. Na kuna wengine ambao utasikia wanakuambia kwamba bana okay, mimi nilikuwa nimepewa condition moja tu. Kama natakiwa nikutane na wanawake wasiopungua labda hata 10 kwa wiki, na wote niwafanyie matendo ya kinyume na maumbile. Wote. Kwa nilikuwa nasafiri na watafuta hapa na kule nini, ili mradi tu niwapate, nifanye matendo. Kuna wengine ambao utawasikia bana, hizi ni habari za kusema zinazosemwa kwa mfano kwa watu mashuhuri. Eti Pepe Kalle. Eti jamaa mwili wake ilikuwa naoza. Mwili naoza kabla hajatoa albamu. Mwili kwanza inaoza sijui kwenye siku kama sijui ngapi, kama siku tatu kama ngapi hivi mwili naoza. Baada ya pale ndo anajirudisha tena kwenye mwili. Akijirudisha kwenye mwili hivi mambo ni moto. Kuna watu ambao wanasema kwamba bana, no, you know what? Mnakuwa mnaongea tu mnazidisha. Watu wengine walikuwa ni mahasla, wanapiga mziki vizuri, wanarekodi vizuri. Well. It doesn't matter. Do you know like how many times, okay, mimi like me right now. Unajua kwamba okay najisumbua namna gani hata kuandaa hivi vipindi. Kuna muda nawaonyeshaga kwamba okay naandaa kipindi saa 9 za usiku. Leo hapa naongea hichi kipindi ni saa 6 za usiku. Saa 6 na dakika 43. I don't know kama mtaona kwenye simu yangu. Right? Saa 6 na dakika 43 na rekodi hichi kipindi. Well, kwani si struggle na mimi? Lakini wao kipindi changu kitakuja kuona na watu wawili watatu. Cause kuna effort yako wewe mwanadamu, lakini pia baada ya pale pia kuna effort nyingine sasa kwamba okay, sisi jukumu letu ni sisi kukufanya uwe famous. We gonna give you that. Lakini we play part yako. Cause ukiniambia muziki za Pepe Kalle nazipenda, ndio of course nazipenda, ni nzuri. Lakini well, inayosemwa ni vile. Achilia yule. Sina uhakika of course. Je, kwa sababu sina uhakika ndo nisiseme? No, nitasema. It doesn't matter kwamba sina uhakika, lakini nitaongea. Kwa sababu hata nikisubiria siku ya uhakika sitompataka yule mtu ambaye atanipatia uhakika wa hili swala. Yanayosemwa tunayasema ndio tunayatafakari pia, kwa sababu wanasemaga eti lisemwalo lipo na kama alipo linakuja. Sisi naelewa point yangu eh? Mara tunasikia hizi stories zingine za wakina JB Mpiana, wakina Werrason. JB Mpiana aliambia bana bana meza chura. Hivi kama una sauti nzuri. Chura. Unaona jinsi macho yake yanakaa kwa juu hivi. Kisha ikawa tu hivi. Alafu ndo unaambia eti bana meza. Ya meza bana, ili uwe una sauti nzuri, uwe na umashuhuri, si unautaka? Kilichofuatia pale tuliambiwa eti bana alimeza. Mara ngapi tumekuwa tukisikia kwamba eti bana Fally Ipupa aliua wazazi wake ili kwamba awe mashuhuri. Na baada ya pale amekuwa akituambia 40 de pouvoir, miaka 40 ya utawala. Miaka 40 ya utawala. Mara ngapi amekuwa akituambia? Tuna uhakika? Hamna. Kwa alipoua wazazi wake ulikuwepo? Hakuna. Kwa hiyo nisiseme? No, nitasema. Nitasema. Kwa sababu kutokuwa na uhakika hainifanyi nikose kusema. Nitasubiria leo uhakika mpaka nitakapokufa, sitokuwa na uhakika. Sasa ya nini tu tunaikaa tunasumbuana sumbuana kwamba eti lazima uwe na uhakika unapoongea jambo fulani? No. Kuna vitu ambavyo unatakiwa viseme hivi hivi kwa sababu ya kuwaokoa watu. Wachukue tahadhari. Kipindi cha mwanzo hizi densi za kunyonga kiuno ilikuwa ni vitu ambavyo ni vya aibu sana.
Sana. Hata utasikiliza nyimbo za kina Franco, eh? Hata kabla ya Franco. Unajua sisi wazee tulio, sisi wazee kidogo ambao sisi tumejificha kwenye ujana. Nyimbo za watu wazima kule kina Franco nini nini, tunazijua zile, tunazijua. Hatukuwa tunacheza cheza michezo za kukatakata viuno. Hatukuwa tunacheza cheza vile. Na ikibidi basi ni kwa wanawake tu tunawaachia. Lakini siku hizi no, tumeshawanyang'anya hata kazi. Sisi wanaume tunanyonga viuno, tunanyonga viuno. Tunanyonga viuno mpaka tunapitiliza. Fally Ipupa hakunaga dance nyingine ambayo alionayo toka alivyoanza mziki mpaka leo. Na najiulizaga why kila siku tunaonaga na dance mpya? Yaani tunaonaga ni dance mpya. Na kati kiuno na kinyonga ni vile vile tu. Ana kinyonga ni vile vile tu. Lakini akitoa wimbo wow. Tunaongelea jamaa. Umeona kiuno ambacho jamaa Fally ametukatia pale. Yaani ameshuka nayo bana. Yaani ameshuka, anashuka, chiki chiki. Natamani kwamba kamera nayo pia ingenifuata. Ndio tatizo ya kuwa kameramani mmoja bana. Yaani mimi mwenyewe tena ndo kameramani, mimi mwenyewe ndo naongea. Shuka basi kamera, nifanye muujiza, shuka, tushuke pamoja waone kiuno. Chiki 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 chiki. Nashuka. Ndio tatizo hiyo. Tunasifu. Back to my point. Generation. Anaendaga na generation huyu mjinga huyo. Anajua hii generation watapinga, lakini hii generation wataona kawaida, hii generation watafurahia. Ujinga, lakini twende tu. Do you get my point? So kuna lingine ambalo nimelisikia watu wakiwa wanazungumzia kwamba Diamond hawezi kuwa kwamba alilala na Diddy. Why? Kwani baada ya Diddy tumeona umaarufu gani ambao Diamond amekuwa nao? Lakini Burna Boy tuliona baada ya kukutana na Diddy amekuwa famous, ameenda all over. Let me tell you something, man. Let me tell you something. Oh. Hivi vitu bana nao pia ni nisemeje? Ni government ambayo imeenea kila kitu na wana record na wana record. Ukiangalia Nigeria sacrifice ambazo wameshazifanya kwenye mambo ya uchawi uchawi. Wao ndo toka utotoni kipindi kile Oganigwe, mnakumbuka hizo movie za Oganigwe zile? Huko unacheza ma movie unaona uchawi mpaka unajiuliza, yani movie ya Nigeria sisi wengine tulikuwa tunaogopa. Tunatoka kwenye vibanda vya video tunarudi nyumbani tunaogopa kwa wana njiani tutakutana vya kukutana kwa sababu ya vitu ambavyo tumeviona kwenye TV. Ukiniuliza mwaka gani huo? Mama mwaka 2000 na 2001, 2002, 2003, 2005. Wenzetu wameshaanza kutuonesha vitu vya ajabu. Unashtuka, unachanganyikiwa. Tunaigizaga, waigizaji tunaigizaga vitu ambavyo tuna idea navyo. Vitu ambavyo aidha tumeviona au tumesikia. You know? Wazee wametuambia, tunaangalia research tunasema hili swala tuone nalo hili. Vilienda famous sana kwa sababu gani? Ni sekta ambao waliimudu vizuri, wana experience nayo. So tukiangalia kwenye hicho kipindi mpaka leo hii, bana wameshafanya sacrifice sana. Okay? Of course wanakubaliana kwa kazi ambayo mmeshaifanya, tuwapelekeni sasa duniani. Okay? Tunataka kidogo tuwapelekeni kwa watoto wenu ambao watakuja kujiunga huku, tuwapatie nguvu, power. I like Burna Boy, to just be honest. I like him. Lakini I don't think kwamba amedeserve kuwa pale alipo. Kwa kipaji chake, sauti yake. I mean, kuna muda yani some of the song ambao waga naimbaga najiuliza, ah man. Ah man, hata kama si nini lakini man, I feel like a man, hata mimi ningekuwa man, ningekuzidi man. Lakini ndio hivyo, jamaa hatajui kucheza. Yaani yupo yupo. Hata concert zake unajiuliza, kwenye concert hivi unajiuliza, huyu jamaa amejazaje watu kweli huyo? Lakini well, yupo chini. Una uhakika sina, lakini nasema yupo chini ya utawala wa yule mwovu. Anaruka. Anaruka nayo. Kuna kipindi, what about Congo?
Of course na Congo nako pia wameshafanya sacrifice nyingi sana wale jamaa. Congo. Wazee wetu wamefanya sacrifice nyingi sana mpaka kufikia hapo walipo. Kiasi kwamba wana deserve kuwa pale walipo. I strongly believe kwamba wana deserve kuwa pale walipo. Yeah, I believe kwamba bana mpaka sasa hizi wasanii wa Congo ni very popular compared to Tanzania. Hauwezi kumfananisha Fally na Diamond. Just be honest, man. Just be honest. Hauwezi kufananisha Fally na Diamond. Okay? Tena na wakumbusheni. It doesn't matter uwe na kipaji. Okay? Kipaji chako ndio kita play part kubwa, lakini sio kubwa kivile. Nguvu utakaopewa ndio ita play part kubwa zaidi. Na hicho ndio kitu ambacho wanakiworry zaidi. Lakini ukiangalia, yes, kwa sacrifice mlioifanya, twende kazi. Tunapewa kazi. So, what about Diamond? Well, Tanzania no really. Ndio kama vile bado inaanzaanza, wanaangalia. Sio kwamba bana hawajampatia ule umashuhuri, wameshampatia. Lakini pia wanaangalia level. Inawezekana kuna mmoja ananipinga kwamba hapo ndo nabugi sasa. Inawezekana na bugi ndio. Si ni mawazo yangu, ni mtazamo wangu. Na wewe pia kama una mtazamo wako, njoo kwenye Red Pro Media tuongee. Lakini pia kitu kingine ambacho nakiamini kutokana na kile ambacho nimekuwa nikisikia wanasema ni kwamba wakati fulani ili upate kitu fulani lazima pia ukuwe umeshatoa sacrifice fulani. Who knows nini ambacho hajafanya na nini ambacho ameshafanya. Kwa sababu nilikuwa nikisikia ule jamaa mmoja kwenye YouTube anasema kwamba bana, hata pini unayotakia kununua ni lazima wao wanajua kwamba unataka kununua pini. Na kama hawajakuruhusu ununue pini hautakiwi kuinunua. Kuna wengine hawana gari lakini wanaonekana wanatembelea gari. Kwa sababu wewe unaiona gari lakini inakuwa sio gari. Ndo anatuambia kwenye stori zake kwamba kwenye kiini macho tunaona ni gari, lakini yeye anajua sio gari. Can you imagine? Vipo katika ulimwengu. Eh? So tumekuwa tukiangalia mafanikio pia ya Diamond. Mpaka leo yupo kwenye nyumba za kupanga. Unajua katika ulimwengu saizi watu wanapenda sana kujenga nyumba. Na ndio tumeumbika kwamba bana ujenge nyumba yako nzuri pale nini. Lakini mpaka leo hii jamaa hana nyumba. Mbona anaonekana ni tajiri na mafanikio? Well, what if hajapewa ile ruksa ya kununua hiyo nyumba? Au unataka kwenda mbali wewe, si South Africa na nyumba? Well, South Africa na nyumba ndio, of course. Alinunua. Ni nyumba ndoto zake? Nope. Na kuonyesha kwamba ni kitu ambacho pia anakichukulia kwa uzito. Kuna mtu anatupostia naye anatuambia bana, okay, leo kuna nilikuwa nimepita tu hapa nikataka niangalie kama mpangaji yupo. Mara kesho anakuja kutuambia bana, okay, saa hizi nimeamua kuachana na mpangaji hivi kwa mimi mwenyewe tu nitengeneze nyumba yangu, nitakuwa nakuja huku kama ninataka kuonana na watoto. Oh. Okay. What about Tanzania? Bado upo kwenye nyumba ya kupanga mpaka leo hii. Na hata akiwa nayo kesho nitasema oh, labda ndio umeruhusiwa. Kwa sababu nimeshasikia kuna ule ambaye huyu anatuambia kwamba eti bana vitu vya ili kupata ni lazima kidogo umeshafanya hiki na hiki na hiki na hiki ili kwamba upate kile. Kila siku ameendelea kujivunia ile nini? Rolls Royce, Rolls Royce, yeah? Rolls Royce, Rolls Royce, Rolls Royce. Anaendelea kujivunia vunia nayo tu. Moja mafanikio alionayo. Kitu ambacho ukiangalia kwa wasanii wengine wa huko pia ni vitu ambavyo tena hawajivunii kwa sababu wanajua ni level ishapita. So you can see kwamba bana ni malevel pia. Tanzania, Nigeria, Marekani, huku ndo wameshafanya sacrifice na sacrifice za ajabu, za kutisha, nini zote wameshaenda. Mpaka saizi wanamiliki dunia. Yaani kutoka shetani ni Marekani. Baada ya Marekani ndo tunaenda wapi? Russia au wapi? Au China? Bana, nimeshaongea sana eh? Niishie hapa au? Ko. So, conclusion. Au neno la mwisho. Alifanya, sishtuki. Na sitakataa, ila pia sitakubali. Ila nikiambiwa alifanya nitakubali, nikiambiwa kufanya pia nitasema okay. Sawa, nitakubali pia.
Lakini kusema kwamba eti bana nisimame kusema bana hakufanya, hakufanya, no. Kwa sababu ni moja kwanza kati ya kitu ambacho shetani ameendelea kuwa anakipatia propaganda kubwa sana katika ulimwengu huu. Anajua ni kitu ambacho kinakataliwa na Mungu, lakini amekuwa akikihimiza sana kwamba wasanii wanatakiwa wakifanye, watu mashuhuri wanatakiwa wakifanye, mpaka rais wa Marekani anakisapoti. Msanii huyu msanii, oh, kwa sababu hakupata umaarufu. Aha, hakupata umaarufu. Kwani yuko wapi? Kwani lazima ndo akuwe kwenye level moja tu na wakina Burna Boy au wakina akuwe level moja kama vile na wakina Diddy? No. Na pia huko watu wanapewa umaarufu kulingana na jinsi alivyo explain in the beginning. Mimi nataka niwe maarufu hapa Tanzania, you know, niwe nini? Oh, okay, sawa. Kesho anakuja bana, mimi mbona unajua nini, mbona. Oh, okay, yes, unatakiwa kama unataka hivi, unatakiwa ufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Inawezekana. Lakini pia lingine, oh, unajua saizi hata nyimbo zake baadhi kidogo zinapigwa nini? Marekani ana futures nao nini, you know, Tanzania hapa jana jana Komasava amepiga na Jason Derulo. Kwa hiyo ni jamaa mashuhuri. Well, sikatai. Sikatai, lakini ninachokiamini pia ni kwamba hii kauli ninachokiamini, I'm sorry kama bwana mtakuwa kidogo mnaichukulia vibaya, ila pia ninachokijua ni kwamba kuna mtu kwenye YouTube yule leo tena amesema kwamba bwana, okay, unajua hata hizi nyimbo za duniani zinapigwa hata kuzimu. Nishakajiuliza mara tena na tena, kwa nini nyimbo nyingi za hawa wasanii kuna kipindi unajua kutaka zinatoka hivi, usiipende mwanzo mwanzo, alafu baadaye pale unakuja kuielewa. Especially Fally Ipupa. Ana tabia sana huyu jamaa, mjinga pumbavu sana huyu. Kuna nyimbo zake unaweza ukasikia mara ya kwanza ukasema, ah, Fally aliniimbia nini hapa bana, ukaachana naye. Baada ya wiki moja unakuwa unajikuta kama vile ni kagitaa fulani kako anapita pita bado kwenye akili yako, kale ambako ulikasikiaga tu. Hii ngoma kwani mito inaitwaje? Emerald. Oh, okay, Emerald. Unaanza enda. Comment ça va ilipotoka, mimi na marafiki zangu ambao sitaki kuwataja hapa kwa sababu hawajaniruhusu niwataje, tulicomment vibaya sana huo wimbo wa Comment ça va. Ngoma gani ndo Comment ça va, Comment ça va, ndo Comment ça va ndo nini? Evani, kesho kesho kutwa hivi kuja kujikuta bana huyu mjinga Chris Brown anaicheza. Eti challenge. Ha! Chris Brown? How? Music video Derulo yumo ndani. I'm like, what? How? Wimbo unakuwa mashuhuri kila sehemu, kila sehemu, Comment ça va, Comment ça va, den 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 den. Sitaki kumaanisha kwamba eti bana ndo hivyo, lakini well, what if, ndo mtazamo wa sasa. What if aliipeleka kwa Devo, Devo akaisikia, akamwambia unajua vile nini, nimekuja hapa bana, unajua huu wimbo bana ni wimbo ambao kidogo maazi yake Tanzania bana, wa Tanzania wenzangu hawajaupenda wimbo, lakini mimi nataka huu wimbo uende mbali huu. Oh, uende mbali. Okay. Ngoja ni play. Maybe Diamond ameshatoka. Ngoja ni play nisikilize. Shetani huyo anaanza kuisikiliza huu wimbo. Ashakuwa na stress zake za na waabudu wa Mungu, waabudu wa Mungu ambao hawapendi kumwacha Mungu. Hawapendi kumwacha Mungu. Washamvuruga kichwa. Ashatumatuma majaribu, lakini watu hawapendi kumwacha Mungu. So anakaa kwanza kidogo kwa naangalia basi kama japo atajiliwaza na kale kawimbo ka Diamond. Anasikiliza pale. Alafu Chris Brown anapita. Kumbuka ule kuzimu eh? Chris Brown anapita. Sasa, huu wimbo ambao viko nasikiliza huu. Itakuwa ni wimbo ameukubali eh? Ngoja mimi kidogo ni unajua, ngoja kidogo mimi siku hizi mashauri kidogo sasa kushuka shuka. Ngoja kidogo nijipendekeze kwa vie hivi kwamba you know Anipatie kidogo cha kunipatia hapa. Jamaa anaenda duniani, piga challenge, piga challenge, piga challenge. Oh. Derulo naye pia labda miezi 2 iliyopita aliambiwa bana okay, alete damu kidogo, alikuwa anapunguka, alikuwa anapungukiwa kidogo kuleta damu kwa sababu ya labda ya usumbufu wa hiki na hiki, ameshamkwaza Yesu, ameshamkwaza Yesu. Pumbavu, toa mdomo wewe, acha kumweka Yesu kwenye ujinga wewe. Ameshamkwaza shetani. Anashuka kula anamkuta shetani. Shetani anasikiliza huo wimbo. Oh. Je, na anasikiliza wimbo. Yaani kadogo Diamond aka anataka kidogo wimbo wake uwe mashuhuri. Wa famous uende all over the world. Mi naweza nikafanya collab naye mimi. Mimi nipo tayari kufanya collab. Kujipendekeza kwa sababu anajua ujinga ambao kidogo amesha masharti fulani kidogo alikuwa amesema what if? Just my opinion, you know? What if? Oh. Yeah, wewe ndio fanya naye video music hivi. Derulo yumo. Mpaka saa hizi kila sehemu all over tunacheza, tunacheza, tunacheza. Oh, ni wivu tu. Ni wivu tu. Well, that why in the beginning nilianza kusomea maandiko hivi kwamba tuje tuelewane huku baadaye. Tuje tuelewane baadaye. Ulimwengu upo chini ya yule mwovu. Na ukitaka unampigia magoti anakupa. Ameshasema eti ninampa ninayemtaka. Sasa kama ninayemtaka, one of them ni huyu kijana ambaye tunamzungumzia. Okay? Atashindwa yeye naye kupay back kwa kufanya kile ambacho shetani anataka, huku akijua kwamba wanawake mpinzani wake anapingana na Mungu aliye juu mbingu, aliyeumba mbingu na dunia. Mungu ameshasema kwamba eti bana wake usikutane na mwanaume mwenzio. Halafu yeye anaifanyia propaganda huku iendelee. Na maagency wake ndio anawatuma, akiwemo wasanii, viongozi hapa na pale, wahubiri hichi kitu, waifanye kuwe kitu ambacho kipo serious, ionekane kawaida. Lengo lake ni kutaka kumkwaza Mungu tu. So unafikiri atashindwa? Pita hapo kwanza, upigwe wewe kwanza. Ehe, ushajua muziki wake, haya nenda sasa huko. Shida, I mean, kwake itashindikana. Kwa sababu ukiniambia yule jamaa alikuwa anafanya kwa kupenda kwake, kwa kulaza yake, no. Na to be honest, labda nimalizie hapa. Mafanikio ya hawa watu mashuhuri yao ni vile jinsi unavyoyaweza kuyaona tu. Hawa jamaa wanaishi maisha magumu sana. Wanaishi maisha ambayo hawapo free. Wanaishi maisha ambayo ni ya vituko. Wanaishi maisha ambayo hawatulii, hawana amani. Reason why shetani hajawahi kumpenda mwanadamu hata kidogo. Do you know why tu? Kwamba shetani hajawahi kumpenda mwanadamu, why? Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, right? Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Na kama tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, point yangu iko hivi. Ukimpatia mwenzako maji ya kunywa, kama umempatia chupa mbili, right? Chupa mbili ya maji, utahakikisha na wewe pia at least unabakia na chupa 4 ya maji. Kwa bana, ewa chukua hii bana, chukua. Unampatia kwa sababu unajua na wewe pia ulibakia ngapi? Na 4. Sijui unanielewa point yangu eh? Okay, twende sasa kwa Mungu. Furaha, starehe, anasa, vitu vyote vizuri ambavyo ameviumba hapa duniani. Ameviumba hapa duniani, dunia ni yenye kutamanika, yenye kupendeza, kila kitu kizuri ambacho amekiweka kwa nyaka dunia, ambako ni kadogo sana hata ukifananisha na mwezi, ukifananisha na jua. Unafikiria mbinguni aliacha mangapi? Manake kuna vichapo vinachapwa, unamuona, unaona tu eti mbinguni ni kama vile wapo kwenye hewa, mawinguni hivi wamekaa, malaika wanamzunguka zunguka Mungu, eh? Kule kuna maisha. Kuna maisha, watu wanaishi, yani malaika kule wanaishi. Kama ni anasa, kama ni nini, vyote vipo kule pia. Well, oh, labda inawezekana ukakuja kunibishia kwamba mbona kuna kipindi walianza kuwatamani wanadamu. Of course, hichi ndio kitu ambacho Mungu fundi bana. Viumbe wake wengi sana ambao amewapatia uwezo wa kuchagua, kuna muda aliwaumba na hali fulani ya kujikuta kwamba vitu ambavyo wanakuwa navyo Inafika muda wanaviona ni vizuri, ni vya kawaida, hata kama ni vizuri zaidi. Ndio maana utakubaliana na mimi kwamba sisi ambao tumeshafika hapa Marekani, sasa tunaanza kuona ni kawaida. Huku tukisahau kwamba bana tulipokuwa Afrika tulikuwa tunapiganisha namna gani hivi kwamba tuje hapa Marekani. Sijui unanielewa eh? Sasa basi, mbinguni pamoja na mazuri yote walionayo kule, lakini kuna kipindi malaika wajinga wale wakawa wameona wale wanawake, wakaona kwamba bana mbinguni hatuna hichi kitu, ngoja kidogo tuende tujaribu kule. Kwa ujinga wakaenda, na ndio wakamkosea Mungu. Iko normal kwa viumbe kujikuta kwamba bwana okay, anaanza kuona kwamba labda hichi kidogo nacho pia niwe nacho, hata kama vitu alivyo navyo ni vikubwa zaidi. That's what I can say. Mbinguni malaika wanaishi maisha mazuri sana. I strongly believe. Inawezekana kuna ambao wako na maparsele makubwa makubwa kule, aisha nunua, aisha jumba kubwa sana, nyumba kubwa aisha jenga nini? Utajiri wa hali ya juu nini? Maana hata Biblia ikiandika mbinguni pia inaandikiaga vitu kama hivi. Kuna baadhi ya maandiko ambayo yanaandika mautajiri yaliyopo mbinguni, licha ya kuwa ni kwa kidogo sana, hawakusema sana vitu vingi sana. Kwa maana Biblia haikudesigniwa kwa ajili ya malaika wasomi, ilidesigniwa kwa sababu ya sisi tusome matukio ya hapa. Do you understand my point? So shetani alikuwa malaika tu wa kawaida. Alikuwa na cheo kikubwa kule mbinguni kule. Alikuwa na cheo kikubwa. Kwanza hakuwa anaitwa shetani. Hakuwa anaitwa Ibilisi. Na sitaki hata kutaja jina lake, licha kuwa najua unaijua. Mwanga wa asubuhi. Nyota ya asubuhi, nyota ya asubuhi. Ushajua kama majina yake ni nini? Ni nani? Jamaa alikuwa na maisha mazuri kule mbinguni. Lakini yote ameyakosa kwa sababu tu ya tamaa yake ya kutaka wanadamu eti nao wampigie magoti. Jamaa alikuwa na tamaa toka mapema, lakini yote yale ameyakosa. Kwa kuna muda najua akifikiria kwamba bana vyote vizuri amevikosa kwa sababu ya sisi na wanadamu hawa hawa. Hasira yake waga inaongezeka mara 10. Achana na ile ambayo tena Mungu kwanza ameshamuongezea kwa sababu ya kupambana na Mungu. Right? Anapambana na Mungu. Alafu Mungu ameshamuongezea na nyingine tena mara 10. Yaani yeye anaongeza mara 10 kutokana na kwamba akikumbuka life ambayo alikuwa nayo kule Luyenge, Hekatate. Soda ile mie ule pale, maji maziwa, nini? Well, kuna mwingine anasema wewe unaanza namba mbali, kwani mbinguni wanakula? Siyajui yale ya kule. Lakini najua pia wanaishi. Why wanapenda sana kunywa damu za wanadamu hapa? Why wanapenda kunywa damu za wanadamu? Tuachane na hiyo story. So hawezi akapeni wanadamu kwa sababu akiangalia maisha hapa duniani, kwanza anaishi kama mfungwa. Sio kama mfungwa, anafungwa hapa duniani. Ni mtawala ambaye pia ni mfungwa at the same time. Hawezi akapeni mwanadamu hata kidogo. Kwa hiyo kuchanga na kwamba hana upendo na mwanadamu, hayupo tayari kwa ajili ya kumfanya mwanadamu arrest. Eti upo upande wake eti ndio enjoy. No. Anakutesa kwa kila siku kuongezea masharti ambayo yatakushinda hivi kwamba mwisho siku akupoteze. Ni wachache sana ambao wanafika kaka uzeeni kama vile Koffi Olomide. Ni wachache sana wanafika kwenye hiyo miaka. Wengi wanakufa kwenye miaka ambao bado walikuwa wangetakiwa kuishi, wakina Michael Jackson nini. Kwa sababu ukweli ni kwamba pamoja na kwamba unakuwa unafanya hivyo vitu, bado kunaga ile dhamiri, sauti ya ndani ambayo inakwambiaga wana unachosha, unafanya nini? Na inafika muda hiyo sauti inakuwa na nguvu, na inaamua ijitengenezee nguvu yenyewe. Kwa maana okay, sasa utakuwa unaua kila siku ndio nini sasa? Kama ni pesa umeshaona kawaida, kwa sababu ndio hivyo umeumbika. Tumeumbika kuona vitu kawaida. Mwisho siku unasema sasa, yani niendelee kuua hivi? Na ndipo pale mnapokorogana na mjinga. Mnapokorogana na mjinga, unakufa kama Kanumba. Asante. Saa moja imetosha. Kwa hiyo Diamond alifanya ama hakufanya? Ili ujue kwamba alifanya, nenda ukasome Biblia. Na ili ujue kwamba hakufanya, Nenda ukasome Biblia. Lakini tu la leo ambalo nataka nikuachie ujumbe wa leo, acha kuonea wivu wale ambao wanaonekana wana mafanikio, kwa sababu inawezekana maisha yako unaishi, inawezekana maisha yako ni mazuri sana tena yenye furaha, ukijifananisha na yule ambaye yupo kwenye mitandao, anaonekana kwamba bana leo yupo kwenye ndege, leo yupo Dubai, leo yupo Paris, kesho yupo sijui Washington DC, kesho kutwa tunamuona yupo China, yupo China. Tunasema wow, si ndio maisha hayo? Tena akiwa kwenye ndege ni first class. Hata kwenye ndege anakula, anaonekana amelala vizuri. Chakula kinaletewa pale kwenye mahoteli moja ya kifahari sana ambayo haijawahi kufika. Hiyo nyota 5. 5 star. 5 stars, 5 star. Utaniambia wewe mwenyewe. Ndio anaonekana yupo kule. Unasema wow. Hujui kilichopo chini ya yale ambayo anakuonesha. Kuna mwingine ambaye nilisikia bana. Yaani natamani nimalize kipindi lakini najikuta bado vitu vinavikumbuka ambavyo nilikuwa nimeviandaa siku ya leo. Kuna mwingine akasema kwamba eti bana yeye alikuwa ikifika saa 6 za usiku alikuwa na nyoka ndani mwake chumbani. Ikifika saa 6 za usiku anatakiwa awe tayari ameshakuwa uchi. Ile chatu, nyoka kubwa inakuja kwa ajili ya kuanza kulamba sehemu zake za siri. Hey, nyoka. Yaani unaona inakuja inakupita kwenye mwili, meule, meule, inashuka, inashuka, inashuka. Nyoka. Oh my God. Oh my God. What if ijivuruge ile nyoka? Ikate tu chwa. My goodness, my goodness. Hizi pesa hizi. Kuna watu wengine wana vidonda ndugu. Kidonda haitoponaga maisha yake yote. Amesha saini na kusaini kwa bwana wewe utakuwa na kidonda ambacho hakitaponaga kwa sababu tu ya pesa. Sasa hayo yote ambayo nimeyakuzungumzia hapo ni ya kufanya kwamba bwana utayajuaga, hautoyajua. Kila siku atakuonesha kwamba yupo kwenye mandege mazuri, yupo kwenye nini. Akutamanishe wewe uone kwa bwana wewe ndio unaishi mabaya, magumu maisha. Mabaya, magumu maisha. Nimependa jinsi nimegeuza hapo. Lakini mwisho wa siku wewe ndio unaishi maisha mazuri kuliko hata yeye. Tena wewe ndio unaishi maisha mazuri kuliko hata yeye. Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi moja hivi ambayo nilikuwa nalazimika kwamba bwana nipande pande mandege sana, kwa sababu ilikuwa ni ya kufanya kazi kwenye mastate. Mzee, ilifika muda nimeshachoka na mandege. Cause kila wiki kwa wiki napanda ndege mara mbili, mara tatu, nini, niko hapa, niko pale, niko pale, niko pale. Lakini ilifika muda nilichoka, nilianza kuona kawaida. Kuna muda walikuwa wananiweka hata kwenye first class, nini, hivyo hivyo tu. Lakini muda ilifika muda naona kawaida tu. So, lakini kuna mtu akiniona anafikiri kwamba eti bana ule jamaa bana, ya. Kuna watu wote nilikuwa napiga simu na yani nipo kwenye ndege hivi naenda, ndo naenda hivyo kazini. Eti una nini, upo kwenye ndege unaenda kazini? Ha, bwana. Wewe umeshaua maisha. Lakini well, niko wapi? Ilifika muda naona kawaida tu. Na mpaka leo niliquit hiyo kazi. Niliquit. Kiniambia nilipoquit nilirudia wapi? Labda nilirudia kuclean choo. Of course, nilipoquit nilirudi kuclean choo. Ndio kuwaonesheni kwa wana, okay, usitamani, usiishi kwa kutamani, kwa kuangalia maisha ya mwenzio ukafikiri kwamba eti bana ndo maisha mazuri. That is my topic. That's my point kwa siku ya leo. Think, think hard. Think hard. Bakia kumuomba Mungu. Akikuamsha leo tena bana, hakuna kitu kizuri ambacho mpaka saizi namuomba Mungu anisaidie nirudi kumtumikia tena, nimtumikie vizuri sana. Kwa sababu wale waliopo kwake Wanatumaini la maisha hata baada ya kifo. Ila ukiwa kwa shetani hakuna tumaini la maisha baada ya kifo. Na maisha ambayo ameahidi huku ni maisha mazuri. I hope, I always pray kwamba Mungu wangu wa mbinguni aliyejua kila kitu, ambaye namuita jina lake ni Yehova, anisaidie nirudie kumtumikia mimi. Cause nimeshaangalia ya ulimwengu, nimeangalia. Unajua wakati mwingine pia haya mambo ya ulimwengu yamenifanya nimjue vizuri, at least kwa uwezo mdogo ule ambao ameniruhusu nimjue Mungu. At least nielewe. Oh, okay, why nilikuwa nimefundishwa hiki? Kumbe hao wameshapitia. Kwa sababu hizi stories hizi za wale ambao wamepitia pitia nini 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 hautazikuta mara nyingi huku. Huku tunaambiwa usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, lakini mwisho wa siku deep down you don't know. So nilipofia kuyajua hayo yote nikasema wow. Sometimes najikuta nimeshabanwa kwenye sehemu fulani ambako natamani nitoke lakini nabanwa. Jamani, tuombeane sana tu. Yani mniombee jamani. Mniombee. Naitwa Boss Elvis, the president of Upcoming Star, mwenyeji pa Ekelo Baicha Mshimba kutoka Mtindio Pata a a a a o o o Mrega wa Sili 500,000 volt, Mr Wanted. Mr Wanted. Leo nimepiga tai. Niambie kama nimependeza. Niendelee na ustaarabu wa tai au nirudi kwenye zile zile swaga swaga za shwaka shwaka taka. Eh? Na kama nimekuchosha kwa point ya leo, nisamee. Lakini pia kama nimeongea vizuri, niambie. Usichoke kuacha comment pale. Na kama kweli umefika mpaka hapa, tumeongea hii saa nzima nimeongea. Kama kweli umefika mpaka hapa, jaribu please pia tena kuniambia kama kweli umenivumilia mpaka hapa. Je, ulinivumilia kwa sababu nilichokuwa naongea kilikuwa ni point, au ulinivumilia kwa sababu niliongea sana ujinga ujinga na comedy nyingi, au ulinivumilia kwa sababu tu unafurahia kile ninachokifanya, au ulinivumilia kwa sababu ulitaka tu usikie mpaka nitakapofika mwisho nitaongea nini? So niambie, usisahau kuniambia kwenye comment kwamba ulinivumilia kwa nini. Naitwa Manda, Mr. Wanted. Nimeshasema majina yangu, nisirudie tena. Na hapa ni Red Pro Media. Tatizo mtu kwenye kamera upendagi uache. Toka pale, toka, toka. Wewe uzime kamera. Nizime kamera au nizime kwanza huku. Naanza na sauti. Na music. Alafu ngoja, siku moja nitakuja kuambieni hizi setup huwaga nazifanyagaje. Maanake hapa, hii hapa ni light. Light. Light hii hapa. Light. Light. Light hii hapa. Light. Light hii hapa. Light. Light hii hapa. Light. Light hii hapa. Nitakuja kuwaonesheni, nitakuja kuambia setup. Mic. Mic hii hapa. Kifaa cha kurekodia sauti hii hapa. Kuna mtu ambaye inawezekana anapenda kufanya vitu kama mimi. Unapenda kidogo ujue jinsi ninavyoga napanga light zangu. Okay? Hii light nikigeuza hivi. Unaona? Nikigeuza hivi inaleta matokeo gani? Hii light nikigeuza hivi inaleta matokeo gani? Ikiniface hapa inaleta matokeo gani? Nikirudia huku. Kuna nini kinakuwa kinatokea? Nikirudi huku kuna nini kinatokea? Haya yote inawezekana ukapenda kuyajua. So, toa kwenye comment kama utapenda tuyaongea haya yote, utaniambia mzee. Naitwa Boss Elvis. Hapa nimeanza kuzima nini sauti. Nikizima hivyo au nisikilize. Labda niache sauti ya kwenye nini, kwenye kamera. Okay? Kwenye kamera ndio utasikia sauti kama hivi. Sauti ya kijinga jinga. Hapo tena nakuwa sitegemei mic kwa sababu mic nimeshazima. Right? Nimezima mic. Nishakata kurekodi. Sasa hapa nategemea ili unisikilize, utanisikiliza kwenye sauti ya kamera. So why siachi hiyo sauti ya kamera? Why natumia sauti ya kwenye mic? Why natumia kwenye sauti ya kwenye mic? Inawezekana pia na haya pia utapenda kuyajua. Kwa nini natumia hii SM7B? Lakini pia ngoja. Ngoja tena nirudishe sauti, right? Nirudishe sauti hivi kwamba unisikilize.
Hii hapa ni nini? Kwa nini naitumia? Kwa nini mic nisiunganishe moja kwa moja kwenye recorder yangu? Kwa nini nisiunganishe kwenye recorder? Right? Kwenye recorder. Kwa nini nisiunganishe moja kwa moja? Kwa nini naipitisha kwanza sauti mic inapita hapa? Kwa nini inapita hapa kwenye Coda Music Technology? Why inapita hapa kabla ya kwenda huku? Hii ni nini? Inasaidia nini? Haya yote inawezekana ukapenda kuyajua. So ukipendezwa utatoka kwenye comment hivi kwamba tuongee, nikueleweshe, na wewe pia wewe unafanya kama vile jinsi mimi ninavyofanya. Mimi si mchoyo. Mimi si mchoyo kabisa. Na leo na mafurafura yangu sijui nimeitoa wapi. Kama ni kwa sababu ya kipindi cha leo, I don't know man. What do you think? Asante bwana, asante, asante. Hey.